Habari ya leo tena followers wangu, nipo mkoa wa Kilimanjaro. Ukiniangalia uso wangu umechoka sana, maana nimetembea usiku kucha kutoka Turiani mpaka mkoa wa Kilimanjaro, baada ya kupigiwa simu na dada mmoja akiwa analia sana na kuniambia yeye na mamake ambaye ni mgonjwa wamelala chini ya mti leo kutwa nzima baada ya nyumba yao kudondoka. Nikaamua nifike mpaka hapa ili tuone ni msaada gani tunaweza kuwapa kwa haraka. Twende tukamuone mama mgonjwa pamoja na nyumba iliyodondoka, afu tuangalie tutawasaidiaje. Shikamoo mama. Pole sana. Pole mama.
Usilie sasa mama.
Pole sana. Pole mama.
Kigondo chake
Hili ni jaribu na jaribu hili litapita kama mengine yalivyopita. Litapita mama. Pole. Basi mama.
Asante mwanangu.
angalia kule mama, mwangalie baba na kupiga picha. Naacha huko wakiwa tu.
Naomba nikae hapa. Bibi pole.
Asante.
Mama amekula sasa hivi.
Amenipa tu chai kavu hivyo na dawa.
Naomba kwanza ukatafute kitu mama ale. Naomba hela kwanza ukatafute kitu ale. Katafute kitu mama kwanza ale haraka.
Bwanangu alivyokufa nilikuwa sina fahamu, nilikuwa kitandani naumwa, wakati ndio paralyze. Basi kidogo tena nikaja nikashikwa ugonjwa wa kansa. Ndio ugonjwa wa kansa ulionishika, mtoto wangu kwa Dar es Salaam ndo akamwambia watoto warafiki zake wakamchangia kidogo, ndo nikapeleka hospitali ya Ocean Road Dar es Salaam, ndo akatibiwa. Nilipopata nafuu ndo nikarudi hapa nyumbani sasa hivi. Alafu ndio msaada wenyewe hapa nyumbani sina kabisa, nikiomba hata chakula hawanipi, nikawa nakaa hivi tu mwenyewe. Mtu anayependa labda niletee chakula kama bibi hapa anapika chakula analetea kwenye bakuli nakula. Nyumba imedondoka ndio hiyo hapo, sina mahali pa kukaa sasa, hata kulala hata kushinda sina mahali popote pale, nyumbani kwangu ni hapa chini ya huu mti. Sasa nalala hapa nje, ndio kitanda changu kiko hapa nje hapa. Wakizima nakuja niambia uende kule kwa babako. Nikamwambia kwa babangu tena na uzee jamaa, na mimi nilitoka huko nikiwa mtoto mdogo.